Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapoyaweka. Tumeshuhudia michezo ya mkondo wa kwanza ya robo fainali ya mabingwa barani Afrika, huku mechi zikitamatika kwa matokeo ya kutokuwa na mabao mengi, kwa maana bao moja pekee ndo limepatikana katika michezo yote minne iliyochezwa, huku Simba ndo timu pekee ambayo imekubali kupigwa, ambayo imekubali kuchapwa bao moja dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa robo fainali dhidi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns uliibua mambo mengi. Tulitazama namna mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa walioingia bure ambao walisababisha fujo wakavunja hadi mageti, kitu ambacho kilileta sura mpya katika soka letu, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Lakini pia tulishuhudia kikosi ambacho kilicheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, huku Yanga wakicheza kwa kiwango cha juu, tukishuhudia mbinu mbalimbali alizozitumia kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi kwa kuamini baadhi ya wachezaji kucheza katika mchezo huo na kucheza kwa kiwango cha juu, tukimwona Jonas Mkude ambaye amekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii. Lakini pia mchezo huo uliwakosa nyota kadhaa wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Pacome Zouzoua, lakini pia Adi Aucho, bila kumsahau Kouassi Attohoula Yao nao naye alikosekana katika mchezo huo. Kitu ambacho kimezua gumzo katika mitandao ya kijamii ni video ambayo imesambaa ya benchi ya baadhi ya viongozi na benchi la ufundi la klabu ya Mamelodi Sundowns wakionekana wakimwaga vitu katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africa kabla ya mchezo huo kuanza. Nini hasa ambacho walikuwa na kilenga? Hii iliashiria kwamba ni imani za kishirikina, kwa maana ni vitu ambavyo walivimwaga katika lango la klabu ya Dar es Salaam Young Africa ili waweze kufunga au ili waweze kupata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tupia maoni yako juu ya hiki ambacho wamekifanya na huenda wakaadhibiwa juu ya hiki. Nini hasa ambacho kitaenda kuwakuta Mamelodi Sundowns kwa hiki ambacho wamekifanya, kuweka vitu katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africa kabla ya mchezo kuanza katika dimba la Benjamin Mkapa? Tuandikie maoni yako, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.